Imejulikana kweli Uhuru was right, ameharibu Kenya. Ati Kindiki anasema ati Uhuru akuja wasaidie. Kwani Uhuru atakuwa amepotea akili? Mwenyewe Uhuru ndiye alituambia hii Ruto ni mbaya na mkimchagua mtalia. Na ni kweli Uhuru was right, kila mtu analia. How can Kindiki ati atumane Uhuru sasa akuja wasaidie? Na Uhuru mwenyewe hakuwa anataka huyo Ruto. Lakini swali ni moja, anatumana kwa Uhuru kwa nini? Hiyo siku alikuwa Mombasa, walilima Uhuru, Kindiki amekaa hapo na akasema Uhuru anatakiwa afungwe Shimo la Tewa. Kindiki hakuongea. Mbona saa hii anatumania Uhuru ati awasaidie? Awache hiyo maneno.
Wewe umepata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, uliahidi.
We, hiyo maneno ya wazee wachana naye. Uhuru ni kiongozi, ni ndugu yangu. Sasa maneno yangu na Uhuru no, ni sio ndio.
Sasa wewe ndio uliahidi hadharani.
Sasa lazima nimwambie kila kitu, si nikiambia watu mimi nitakaa na Uhuru kwisha.
Okay, basi umepata nafasi ya kuapologizia Uhuru Kenyatta kwa sababu ulimtukana sana hadharani wakati wa campaign.
Hiyo ni maneno ilipitwa na wakati. Mimi na Uhuru for the last 3 years we are working together. Na Uhuru bado nalalamika.
Umeapologize.
Ah, hiyo wachana naye, hiyo ni mambo ya wazee.
Like inafaa kukuwa public kama vile uliongea public, uapologize pia publicly.
Ah, bana bana. Ah, bana. Hata hakuna mtu afanye apology kwa mtu mwingine.
Yeah.
Hata yeye ndiye alileta huyu Ruto 2013.
Speaking, yeah.
Sikia mimi, unajua hii maneno, mimi ni vile tu ni mtu ambaye napenda sana kuomba msamaha.
Yeah.
Huyu Ruto ndio mimi nimjue, Uhuru ndiye alimleta. So hiyo maneno wachana naye. Mimi na Uhuru Kenyatta ni ndugu, tunafanya kazi pamoja, tunapendana. Mambo yangu na yeye, hiyo ni maneno ya wazee ambayo tunazungumza at that level, si maneno ya kuja kuanika kwa kila mtu kwa dunia.
Maneno ambayo umeanika ni kwamba umeambia watalii na investors wasikuje Kenya.
Yes. Yes.
Na hili jambo halijachukuliwa vizuri including na Jubilee ambayo ni chama ambayo mko nayo kwa opposition hapa. Na wanasema this is economic sabotage. Why are you sabotaging the economy?
I think that is a very wrong statement kusema why we are sabotaging. We are not. Mimi am a patriot. I don't know how old you are in 1980s. Kuna msichana tourist wa British alikuwa anaitwa Julie Ward. Can you remember?
Yep.
Aliuawa Masai Mara. Ikawekwa magazeti yote ya dunia. Utalii wetu ukaharibika 10 years. It took 10 years to fix the problem. Mimi natoa ilani nasema hii goons wamejaa kila pahali. Wakiua 3 4 tourist itaharibu tourism yetu for 20 years. So mi nasema tungoje kidogo kwanza hii goons ikwishe ndio wakuje. Kwa sababu kukija tourist, umeona juzi hapa Isiolo wamekuwa escorted na polisi after I spoke, because if anything happened to those tourists, yeah, itaharibu utalii wetu mwaka 20. Hawa goons hawana discipline. Wakipewa kazi ya siasa ikiisha, wakatafute pesa, wakose, wapate watalii, wawadunge kisu, iandikwe kwa international headlines, utalii wetu umeangamia. So mimi nilikuwa mtu intelligent kusema it's better wakae kando for one year, we fix this problem, tukuwe na serikali mpya, tuondoe goons, watalii wakuje.
Na bado una insist hivyo bado.
And I insist, mimi nasema Kenya is not safe for now because hii goons, rais alisema goons imeisha, hakuna amekamatwa. Wako wapi hao goons? Unless serikali, because iliwaleta, imewaambia muache goonism. You see, which confirms kama wakiwacha tutajua kabisa ni serikali iliwalete, kwa sababu ni kusema wamesema goons hakuna. So sisi hatuamini kwa sababu hao goons ambayo wameumiza Wakenya hakuna amekamatwa, unless serikali iseme. Na niliona ni kweli, rais akiwa State House alisema our goons, sijui kama uliona, alisema our goons, which is true, they are ni goons yake. If it is true, the president can confirm that goons wake amewambia wawache vurugu, tutafurahi. Na ndio nimesema leo, wacha watoe statement, waseme either hii goons wakamatwe wapelekwe kotini, Wakenya waone wameenda kotini, ama rais aseme walikuwa goons wetu, we have demobilized them, then Kenyans will be okay. That's why I'm asking.
Siku moja Kimani Ichung'wah aliongea live on radio na akasema kwamba on TV actually, akasema kwamba politicians wote wako na goons wao. Na alisema kwamba mnajuana, hawa ni goons wa Martin, hawa ni wa Mwenda, wewe uko na wako.
Hiyo utatafuta Kimani Ichung'wah muulize. He doesn't speak for me. Mimi, I don't have goons. So yeah, he cannot speak for me. I've never had goons. I have no reason to have them. Mimi goons wananipiga.
Nimepigwa zaidi ya mara 24. So nikiona hii kijana ya Ruto akisema ati sisi ndio tumepigwa, we have been victims. Sisi hatuna goons, hatuna haja naye. We are law abiding citizens. Sisi ni watu ambao tunafuata sheria ya Kenya. But hiyo naweza tafuta hiyo muulize.
Mheshimiwa, tuzungumze kidogo kuhusu masuala ya majani chai. Kumeongezwa levy ambayo imeleta shida sana kwa wakulima na inawafinyilia na wametishia kuitisha mgomo after 21 days. Nimeona Kusto ambayo inasimamia wakulima majani chai wakitishia kuitisha mgomo. Ningetaka kusikia msimamo wako ni upi haswa?
Nitaunga mkono hiyo mgomo. Unajua ndugu yangu, wakulima wa chai wameumia sana. Siku nilikuwa kwa ofisi, nilikuwa nasimamia mambo ya kahawa, marekebisho sekta ya kahawa, nikafanya coffee conference hapo ukikumbuka 2023. Na kwa sababu ya ile marekebisho nilete ofisi today, kahawa inalipwa mzuri. Kabla sijamaliza mambo ya majani chai nikatolewa kwa ofisi. One, tumepata shida kubwa sana pale Mombasa kwa tea auction. Chai yetu pale iko imekosa soko kwa sababu serikali ya Sudan ilikuwa inanunua 15% of our tea inaenda pale Sudan, na ilikuwa soko nzuri sana. William Ruto akaenda akaingilia mambo ya ndani ya Sudan, akaanza kufanya kazi na waasi wanaitwa RSF. Anachukua dhahabu kutoka Sudan na yeye anawapatia bunduki na vifaa ya vita ambazo ndizo zinaua watoto na wamama pale Darfur. Serikali ya Sudan ikakasirika, ikasema kwa sababu ya Ruto kuingilia maswali ya ndani ya Sudan, wakasimamisha ununuaji wa majani chai kutoka Kenya. Ndio tumepata matatizo. Sasa hatuna soko pale. Again, kuna majani ingine ilikuwa naenda Iran, nayo ikasimamishwa kwa sababu kuna exporters waliingilia mambo ya money laundering kutoka Kenya. Serikali ya Iran ikakasirika, ikasimamisha. Kabla sijatoka ofisi nilikuwa niende Iran kutatua hilo jambo. Tangu nitoke hakuna mtu ya kushughulikia hiyo maneno. So hatuna soko ya majani chai. Nao juu ya hayo ni maneno huyu Mutahi Kagwe ameweka. Na hawa ni wale unasikia nasema ni wasaliti ya jamii yetu. Kwa sababu hii majani chai inaumiza sisi kwa kiasi kikubwa na watu ya Ruto huko Rift Valley. Yeye Ruto hana haja na hiyo watu yake, lakini mimi niko na haja na watu wetu. Hii ni maneno kama ningekuwa kwa ofisi singekubali. Unajua mimi nilipinga mambo ya kuongeza ushuru ya makadamia na avocado. Unajua mimi nilipinga mambo ya kuongeza ushuru ya containers from 2.8 to 3.5. Nikiwa kwa ofisi mimi nilikuwa napinga. Na ndio Ruto alikuwa anasema mimi ni mkabila, ati mimi natetea watu wetu. Lakini mimi lazima nitetee ile watu ambao walinichagua. Hii kodi it will make life very difficult for farmers. Na mimi nataka ni encourage wakulima wa majani chai wajitokeze, waongee, tuone kama hii serikali itasikia.
Mheshimiwa, leo umemlaumu sana Seneta wa Meru kuhusiana na ushuru huu wa chai 8% ambayo imeongezwa, na umesema ya kwamba yeye ni 48, kwa wale ambao umesema ya kwamba yeye ni mmojawapo ya wale ambao walisupport sana kuongeza hii ushuru.
0.8%.
Pengine madai yako yana ukweli upi?
Mimi nakuuliza, yeye ni deputy speaker katika Senate, katika National Assembly, katika Mlima Kenya, yeye na Ichung'wah ndio the senior most kwa uongozi. Has he spoken against it? Hiyo ndio swali yangu. They cannot speak because wana support anything Ruto analete bila hata kuangalia, hata ikiumiza watu yao. Because I would expect akiwa senator wa Meru, akiwa mtu hapa Mlima Kenya, tuko na majani chai hapa Meru, Embu, tuko na majani chai Kirinyaga, tuko na majani chai Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua peke yake ndio hakuna majani chai katika kaunti zetu. Na mimi nilimsaidia akakuwa deputy speaker awakilishe sisi watu ya mlima. He is quiet. Hawa hawezi pinga chochote William Ruto analeta kwa bunge. Na ndio mimi naomba watu ya mlima, na nimelia sana kwa watu ya mlima. Tumepata shida kubwa sana kama jamii kwa sababu tumekosa wabunge ambaye wanaweza simama na haki ya watu yao, ambaye wanaweza simama kutetea watu yao. Mimi naomba watu wetu hapa Meru, hapo Embu, hapo Tharaka Nithi na kwingineko mlimani, tafadhali wakati huu tuchungulie kabisa ni nani ambaye tunapea nafasi ya uongozi. Ni nani tunapea nafasi ya uongozi? Tuangalie historia yake. Ni mtu ambaye atauza jamii, ashughulikie tumbo yake, ama ni kiongozi ambaye anaweza simama na haki na matakwa ya wale ambaye wamemchagua? Hii maneno ya majani chai haongei, hii maneno ya pombe kurudi haongei, hii maneno ya watu kupigwa risasi kwa mpaka haongei, hii maneno ya barabara zimekwama haongei, mambo ya dams hawaongei, mambo ya Imenti Forest hawaongei.
Sasa kazi yao ni gani? Ati wanasema atatoa mwelekeo. Sasa watatoa mwelekeo gani kwa nani?
Naam, Mheshimiwa Riggy G, kuna mmoja hapa ananiambia on Gakoromone Market, Rigathi is wrong as the relocation place is under construction before commencement of market.
Ati anasema?
Anasema relocation ishaanza tayari.
Maybe, I mean, nitajua si niko area.
Yeah.
That ndio hiyo ndio maana ya kwenda ground. See, I'll check tomorrow. What I know, the last time I was in Gakoromoni, sewage ilitutatiza.
Kuna mwingine hapa anasema
There was no sewage.
We actually covered the story.
Ilikuwa harufu kali sana na wamama wamejaa sokoni.
Actually tulicover story ambapo contractor alikuwa ana prepare mahali watarelocatea watu kabla waanze construction ya market.
I don't know, but I'm saying the last time I was there, there was no sewage facility kwa Gakoromoni.
Kuna mtu hapa yeah. Leo tulikuwa tumeambia watu watume maswali ambayo wangetaka kukuuliza wewe ambao wanatusikiza hapa.
Yes.
Na kwa Facebook ya Weru TV, Dags Fanso Levi, jina ni ngumu, anasema "Dear Man Martin, kindly ask Rigathi Gachagua whether if Deputy President Kithure Kindiki were to leave President Ruto's camp and contest for presidency, would he support him? Many Kenyans would appreciate hearing his perspective of this important political question." Ako Njia Ward, Meru County. Uliza kama leo Kindiki aseme amewachana na Ruto na akuja aseme kwamba anataka kiti ya president
Let's cross the bridge when we reach there. Mimi sijui kama anataka kuwa rais. Yeye anasema ati ndio sisi tupate 2032 lazima tupitie kwa Ruto. So sijui kama ako na ambition ya kuwa president, hajatangaza anataka kuwa president. So siwezi jibu.
2032 atakuwa president.
Siku atatangaza anataka kuwa president, si nitaamua. Mimi nauliza yeye aniunge mkono, mimi nataka kuwa president 2027. Yeye anataka 2032, mimi nataka 2027. So yeye ikifika 2032 si atasema, amesema clearly Ruto aungwe mkono. So hajasema anataka 2027. Mimi ndio nimesema ninataka 2027. I hope ataniunga mkono. Nijua mtoto ya nyumbani.
Kuna mwingine hapa anauliza hivi, mheshimiwa, unapotembea Meru huwa sana umeandamana na viongozi wa Meru hapa, but ukitoka Meru kwenda sehemu zingine za taifa haionekani sana sana ukitilia maanani kuandamana na viongozi wa kutoka Meru, pia uwatambulishe nje ya Meru kama vile unaandamana na Senator Methu.
Tumewambia wakae nyumbani wachunge Meru kwa sababu watu ya Meru hawana viongozi wote, waliwawacha walienda kwa Ruto. Sasa nikiandamana na hii akina Linturi wa Meru atawachwa na nani? Nani ataniambia what is going on here? Hapa Meru iko shida. Viongozi wetu wote, wabunge 9 nominated, Governor Bonoko, Senator, Women Rep, wote wameenda kwa Ruto. Wamewacha raia. County Assembly wamewacha raia. Sasa nikibebana na hivi viongozi ya Meru, nani nitawacha hapa akinisaidia kujua ile kitu ambayo inaendelea? Once in a while Linturi anakuja mikutano ya kitaifa, alafu tunamregesha. Sitakangi akae sana mikutano ya nje, tunaenda naye once in a while anarudi Meru.
Secondly, umejivunia sana ukisema kuna vijana ambao you are mentoring, the likes of akina Methu, akina Gacheri, Karungo wa Thang'wa. That's part of Mount Kenya West. Ukiingia pa East vile umeingia, ni vijana gani hasa unaweza jivunia kuwa umeshika mkono leo kama vile sisi uko Meru ambao unafanya nao kazi?
Tuko na vijana wengi sana wanapigania viti. Niko na kijana anaitwa Steve Kanyanya, anataka kusimama pale Buri. Ni kijana naona ako na mwelekeo. Hapa iko kijana anaitwa Timo, he's an architect, anataka kiti ya senator. Naona ako sawa. Iko wakili ingine anaitwa Mustafa, anataka kiti ya senator. There are many young people. Wale ninaongea ni wale wako kwa viti. Wale vijana ya hapa wote akina John Paul wasaliti walituacha wakaenda kwa Ruto. I would have mentored John Paul, lakini aliamua kufuata tumbo yake. Sasa mimi nitafanya nini? Nitaenda kumchukua kwa Ruto? Huyo siwezi kumtoa kwa tumbo. Sasa mimi nataka vijana wachaguliwe wapya ambaye nitamentor hapa Meru. Sasa as of now sina yule ambaye amechaguliwa, lakini niko na wengi sana ambayo wamejipanga wanataka viti, na Mungu akiwasaidia wapate, nitawalea kisiasa.
Okay.
Mheshimiwa, quick one kutoka kwa watazamaji. Kuna mmoja anauliza, uliza Mheshimiwa Riggy G, huyu anaitwa Lewis Kithinji kutoka Nyaki West. Anauliza all the stalled project, kila serikali ikikuja haitaki kuendeleza ile miradi ambayo ilianzishwa na serikali nyingine. Nyinyi mkichukua serikali mtaendeleza ile miradi ambayo itakuwa imeachwa na William Ruto? Jambo la pili, Mwalimu Moses Marete anauliza, je, katika mfumo mpya wa elimu wanafunzi wanazidi kutaabika na anasema masomo yetu yamedorora sana. Je, utafanyaje kuhakikisha kwamba kiwango cha masomo hapa Kenya kimerudi katika hali ya kawaida? Na mwisho, Kuna mtu anauliza utahakikishaje kuna usawa katika chama cha DCP? Na akapeana mifano akasema pale katika kiti cha seneta kuna wagombea watatu ambao mnazunguka nao hapa Meru. Kuna wakili Mugambi Manyara, kuna Nkobito na kuna wengine. Na pale Bori Timo, na pale Bori akapeana mfano akasema kuna Mugambi Angaine ambaye amejiunga na chama chako hivi karibuni na pia Steve Kanyanya.
Timothy, yeah, Timothy, yuko Timothy.
Hao watu utahakikishaje kuna uwazi katika chama chako na utapeana aje tiketi ya chama hiki ikifuatiwa kwamba hao wawili ni watu ambao ni wafuasi wako na ni wa chama chako?
Asante. One, projects yote stored si ya Ruto, ni ya serikali. Ni Ruto ameshindwa kufanya. Hata zingi alipata za Uhuru hajamaliza. Hata hakuna yake ameanzisha. Zile stored projects zilianza wakati ya Uhuru. Hakuna kitu ameanza mpya hapa Meru. Na amekataa kumaliza. Mimi nataka kuahidi ya kwamba hakuna project mpya nitaanza kabla ya kukamilisha ile project ambayo inaendelea. Kwa sababu pesa ya serikali tayari imewekwa pale na ni pesa ya umma, si ya William Ruto, na itakuwa ni ujinga useme hutamaliza ati kwa sababu Ruto alianzisha. Kwanza zile ziko Meru, hakuna kitu Ruto ameanzisha hata moja. Yes.
Atakwambia anajenga affordable housing hapa Meru.
Wacha na affordable housing. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi. Wewe unahitaji barabara na maji na stima, ama unahitaji nyumba? Si wewe uko na kwako. Ruto alipotea na nilijaribu kumwambia, ni mtu kichwa ngumu. Nilijaribu kumketisha chini, nikamwambia hakuna mtu wako na haja na nyumba, kila mtu wako na nyumba yake. Wacha kila mtu atengeneze nyumba yake. Wewe fanya kama Rais Mwai Kibaki. Ukienda pale Nairobi, Mwai Kibaki alifungua bypass, akaweka rami kwa bypass, akaweka drainage, akaweka sewage, akaweka stima na maji. Private sector wakaanza kujenga manyumba, manyumba imejaa. Sio kazi ya serikali kujengea watu binafsi manyumba.
Soko je? Sababu anajenga soko Meru.
Si wapi hasa, zote hapa si zimekwama. Pale Kianjai si imekwama, pale Mikinduri si imekwama. Hakuna kitu inaendelea. Ni mdomo tu ako naye. Na ndio Wameru jana walikuwa na mngoja wamuulize maswali akaogopa. So mimi nataka niseme before tuanze project mpya, serikali mpya ambayo inakuja, mimi nikiongoza, kazi yake ya kwanza ni kumaliza zile project yote ya zamani. Then tukimaliza tuanze mpya. Number 2, mambo ya CBC ni kweli. Hii mfumo imeleta confusion. Walimu hawaelewi, education officers hawaelewi, wazazi hawaelewi, watoto hawaelewi. Mimi nilikuwa nimemwambia Ruto tufanye stakeholder engagement. We involve everybody, we discuss. Mfumo wa masomo ni muhimu sana. Because tulikuwa na mambo ya zamani ile tulikuweko, mimi nilisoma ile ilikuwa ya 7 4 2 3. Ilikuwa mwaka 7 primary school, mwaka 4 secondary school, mwaka 2 high school, 3 years university kwa zile degree za kawaida. Architecture ni 5 na zingine. Ikaletwa 844. Sasa hii ilikuja ikaletwa without proper engagement with stakeholders. So there is confusion. Hata watoto wamechanganyikiwa. Wameletewa ati wasome skills nini. In the rural areas those aids are not available. Ni vitu ya town. There's a lot of confusion. I would like to convene a stakeholders conference involving university lecturers, involving teachers, involving educational officers, involving curriculum developers, involving parents, involving owners of private schools, involving students and pupils. We have a stakeholder engagement to interrogate the efficacy or otherwise of this CBC.
But mheshimiwa, wakati mlikuwa naibu wa rais, kuna kamati ambayo mliunda ya
Ndio tujue tutafanya nini. Hiyo ilikuwa ni ya maprofesa, it was one sided. Na nilijaribu kumwambia huyu Ruto, kumwambia my friend, ukiweka tu maprofesa, they will bring one sided story. Let's have everybody. He could not listen. Ni mjuaji, anajua kila kitu. Lakini kumwambia bwana, tuweke wazazi, tuweke nani, tuweke watu ya kanisa. Anasema bwana wewe wacha, wacha, wacha kazi yangu, wacha nimalize. So me, I want to promise stakeholder engagement. Mambo ya watu wangu, senator wataenda kwa raia wa Meru ndio wataamua, sio mimi. Tutakuwa na free and fair nomination na uchaguzi itaishia hapo. Hapo Meru, hiyo kijana ya Angaine, huyo the son of Angaine na huyo Kanyanya and anybody else who may come, watapambana. Yule atashinda atachaguliwa na watu ya Buuri, atapewa ticket. Pale Ol Kalou tulifanya Kulikuwa na watu tisa, tuliwapeleka free and fair nomination. Huyu Kamau Ngotho ndio alishinda, tukampatia tikiti na ndio amekubalika namna hiyo, kwa sababu raia walijua this is our candidate because wali process yeye kwa nomination. So I want to say, mimi hata wakitembea na mimi, hata wakiwa ni marafiki zangu, mimi sina certificate naweza kukupea, hakuna certificate Linturi anaweza peana. Wenye kuamua ni watu ya Meru. Tutakuwa na mchujo, free and fair nomination. Wameru waamuke mapema, waende kwa debe, wachague yule wanataka apeperushe bendera ya DCP. Nimekuwa pale Imenti pale, nimekuwa na candidate watatu, Kadhara iko Marete, iko mtu mwingine hapo, kila mtu anajipigia debe. Mimi naangalia tu, napatia kila mtu nafasi. Mimi sipendelei mtu yeyote, na nikija mikutano, as long as wewe umeingia kwa DCP, na kupatia nafasi ujieleze kwa raia.
Yes, mheshimiwa, ukiwa hapo kwa DCP umetembea Meru mara kadhaa na kumekuwa na swali, kwa nini utembelee eneo bunge la Tharaka? Na pia kuna wafuasi wa DCP ambao wanahisi ni kama umewatenga kidogo juu mara kwa mara unaingia kwenye kile eneo bunge hapa Meru, lakini hujai kanyanga Tharaka.
Hapana, sijawatenga.
Kwa nini?
Kulikuwa kumepangwa fujo pale siku nilikuja hapa Meru mwanzoni.